Housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna msichana mwingine hapo, wacha niongee Kiswahili kwa sababu hii kesi imeleta shida sana. Kuna msichana ambaye alikuwa na kijana wa boss alikuwa anataka kumrape. Huyu msichana amevaa green. Hii video imeenda viral sana. Huyo msichana akajifungia kwa nyumba hadi jioni, akajifungia, akashare hiyo clip kwa magroups, ikaenda viral. Sasa ofisi ikapata hiyo information, wakapigia.
Hi guys. So guys, I'm just here to make some correction. So nilikuwa nawaambia tafadhali, kama unajua uko Gulf country, yaani kama unajua wewe uko Saudi, Qatar, Lebanon, Dubai, wacha kufanya hivi kwa mitandao. Not everything you are supposed to share on social media. Kuna msichana alikuwa aende Kenya, kuna msichana alikuwa anataka kurepiwa na kijana wa nyumba anaitwa Brenda. So huyo msichana alijichukua video akajirecord, alafu sasa sijui ilienda aje, sijui alitumia rafiki yake ama alitumia agent, video ikaenda viral kwa TikTok. Na ndio maana nawaambia TikTok ni kitu international. International. Unaona mimi hata huyu boss wangu aanze kunirape, nitarecord video, lakini nikiwa hapa Saudi, hiyo video hata rafiki yangu, hata mamangu mzazi, hata agent wangu sitamuonyesha mpaka ile siku nitafika Kenya. Kwa sababu let's say for example, na nashindianga kuwaambia kila siku hapa kwa video zangu, wacheni kushare kila kitu social media. Watu wengine TikTok they are after likes and nini and comments. Na TikTok ni international, not unless account yako umeiweka private. Please guys, mnahatarisha maisha yenu mkiona ni kama mnajisave. How? Imagine unachukua video kama hii, unachukua simu kama hii, unaiekelea tu mahali hivi, alafu una time huyo kijana anakuja, unamchukua video vile anakuvuruta, do you want evidence? And then after that eti unatumia agent ama unatumia rafiki yako. Let me tell you something. Rafiki yako ako na rafiki yake, rafiki huyo yake ako na best friend mwingine, na hivyo ndio video yako itaenda viral. Utatumia best yako, kumbe ako na best mwingine, iende hivyo, iende hivyo, video iende viral. Yaani zile vitu mnafanya pale TikTok, na hata nguvu ya kuchukua Mwarabu picha, video unatoa wapi? Na unajua tu ni vibaya, unajua tu ni vibaya, mbona unawachukua video? Mbona mnafanya hivyo wa Kenya? You are just endangering your life. Kuchukua video na kutumia mwenzako hati akusaidie, na unajua hiyo video ni dangerous. Wengine naona hata wakichukua tule tushushu twenye hatushikanishi, unachukua kashushu kakivuta shisha. My friend, what you are doing on social media is wrong. Totally wrong. Hata kitu wengine naona ati mnaenda mnachukua mapanti za Waiguru wenu, mnatuonyesha vile ziko na stains. Sai Brenda alikuwa ashakatiwa ticket, amefika airport, boss wake wameenda after kuona hiyo video. Sasa ikasemekana sijui imekuwa aje, sijui walipata aje, maybe hata ni agent walimset. Nyinyi mnajua Waarabu, do you know these Arabs wenye tunakaa na wao? Why should you take video? Na hata inaanzanga aje, unapata kijana wa boss ama boss mwenyewe ni kama anataka kukurape. Inaanzanga aje? Inaanza Tuambiane ukweli, inaanzanga aje? Kwa sababu hata wengine wanasema ati kijana wa boss ama maybe boss wanakujanga na kisu, wengine wanakujanga na gun, ati they want to shoot you, they want to kill you kama utawapea kariba between. Have your right. You know, we as domestic workers, we have our own rights. Juzi nikawaekea hapa, ukipatikana na sex harassment vile kunaendanga, ukipatikana na rape cases vile kunaendanga, nikawaletea hapa, amkuona? Yani nyinyi wenyewe hata kwa maofisi, kwa hizo mashule zenye mnaendanga ndio mkuje Saudi Arabia, mnaambiangwa msikuwe mnachukua watoto wa wenyewe picha, lakini wengine mko na kierere kwa sababu mnataka likes na comment, mnaenda live on TikTok mkidance, mnaweka watoto wa wenyewe kwa TikTok. This is wrong guys. Mnafanya hata watu wengine kama sisi tuanze kuonekana ni kama tunafanyanga the same thing, kwa sababu TikTok ni international. Waiguru wangu endangi job, kazi yake ni TikTok na kukaa kwa Instagram. Kila saa kwa TikTok akiscroll, akiscroll, akiscroll. Ataenda apatane na video ya Mkenya akidance na watoto wa Waiguru, Waarabu tu, Waarabu hapo. Ataniambia pia mimi huwa nafanya hivyo. Ataenda apate Kadama akilala kwa kitanda ya Waiguru. Ataniambia pia mimi nafanyanga hivyo. Ataenda apate Kadama amefungulia nini inaitwaje, vacuum cleaner na akalala tu hivi. Yaani zile vituko mnafanya TikTok, social media, sijui mmerukwa na akili ama ni nini. Tafadhali stop doing this. Na wale wanarepiwa, mnataka kuchukua evidence, please, ukiwa na hiyo evidence, enda ufike Kenya uone umefika ukiwa mzima, ndio sasa utumie huyo rafiki yako mwenye unamuita your best friend. Mimi niliwaambia, mimi I don't even trust myself, mimi mwenyewe. Mimi hata my shadow, I don't even trust my shadow, kwa sababu tukienda hivi inapotea. Who are you to trust your friend? Hata unamwambia aki usitumie mtu, lazima, lazima. Aki mnatuaibisha. Kenyans in Gulf countries, sijui ni smartphones zimeangukia wrong hands ama ni nini, kwa sababu what you are doing on social media is crazy, especially on TikTok. Napata video iko forwarded many times, video iko shared over millions, 1.3 shares. Au watu wote wanashare hiyo video ikienda wapi? Video ni ya Kadama na Mwarabu. Video ya Kadama na Mwarabu wakidance, wakirepiana. Can you stop this? Huku unajua hii ni kingdom. Ndio maana mnaona imesimamiwa na King Salman, King Salman. Kwetu ni tu president. Yaani hii ni Kingdom of Saudi Arabia. You are overdoing on social media. Oh, yani una post mwenzako akiwa anarepiwa, video inaenda viral. Na wewe mwenye kurepiwa, why are you sharing the video? Kwa sababu utajiweka kwa mashaka. Wacheni kuweka watoto wa wenyewe so TikTok. Wacheni kuchukua video mkirepiwa alafu mnatumia wenzenu. Hata kaa nayo hiyo video. Mtu akitaka muonyeshange ikiwa kwa simu yako hivi, unamuonyesha ndio hii walifanya hivi na hivi. Lakini the moment ati unamtumia, atatumia mwingine, watumiane, itumwe kwa groups, itumwe kwa nini, na hivyo ndio itaenda viral. Anyway guys, let me know what you think about this video at the comment section. This is too much guys. This is too much. Hebu niwaekee hiyo clip. Ni ya best yangu mwenye tunafanyanga na yeye, muone vile huyo demo amefanyiwa. Demo anaitwa Brenda. Kidogo tu niwaekee.
Kidogo tu guys, anaitwa, muone vile zile vitu mnafanya. Ndio hii.
Hi family, this is the last mom here, Deborah is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna msichana mwingine hapo, wacha niongee Kiswahili kwa sababu hii kesi imeleta shida sana. Kuna msichana ambaye alikuwa na kijana wa boss alikuwa anataka kumrape. Huyu msichana amevaa green hapa. Hii video imeenda viral sana. Huyo msichana akajifungia kwa nyumba hadi jioni, akajifungia, akashare hiyo clip kwa magroups, ikaenda viral. Sasa ofisi ikapata hiyo information, wakapigia ofisi ya Saudi Arabia, akaenda kukuwa rescued. So vile alikuwa rescued, akakatiwa ticket on Saturday arudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, kufika airport, wale hao wenyewe hao Waarabu wenyewe, wazazi wa huyo kijana waka realize hiyo video imeenda viral, wakamfuata, hiyo nini yake ikakuwa cancelled. Kwanza alipelekwa deportation wakati alichukuliwa kwa boss, akapelekwa second deportation. Sasa vile waligundua hiyo video imeenda viral, alikuwa amekatiwa tiketi yake ilikuwa ni ya Saturday, but sasa ikakuwa cancelled. Huyo msichana akarudishwa, hakuna mtu mwenye anajua penye alipelekwa. In case you have the information, wale ni watu wa deportation, unajua kuna watu wananiwacha wanakuanga deportation. Kama mmeona huyo msichana huyu mwenye ako hapa hivi, tafadhali mtuambie. Familia yake ni reach out, wanataka kujua kama ako alive ama kuliendaje. Right now she's missing, ako offline, so hatujui what happened. Hiyo nini yake ilikuwa cancelled kabisa. Agent vile alipigiwa akasema hiyo sasa iko beyond, kwa sababu alishare hizo videos zikaenda viral, na sheria ya Saudi Arabia hawapendi ukipia watu wao picha ukisambaza kwa mtandao, lakini alikuwa anajaribu kuweka evidence kuwa huyu kijana alikuwa anataka kumrape, lakini saa hizi hajapatikana. Hiyo nini yake ilikuwa cancelled. So tunaomba tu kama kuna mtu ako kwa serikali, Alfred Mutua, hii ni kesi yako, unaweza ona vile huyu msichana anaweza patikana arudi akiwa mzima, kwa sababu alikuwa anajaribu kujipigania na alikuwa anajaribu kutoa evidence, lakini saizi imemletea shida. Tafadhali tunaomba huyo msichana aweze kusaidiwa arudi nyumbani. Kama umemwona kama ako deportation, wale wenye wako deportation, tafadhali tuambie kama ako hapo na tujue what next. Hiyo ndio inasumbua familia yake saizi, na pia watu wote wale wenye wako Saudi Arabia, ikiwa kuna sensitive information na hujasafiri, lakini kama umepata msaada, try to share with your agent mwenye wa Kenya, ashare na wa Saudi Arabia. Usijaribu kushare kwa many groups yenye itakuletea shida. Hiyo video ikienda viral, wenyewe wakikupata itakuwa ni shida. Wenyewe wakikupata, sheria ya Saudi Arabia haitaki watu wapiwe picha, na hiyo inakuanga ni yenye utafungwa miaka 12. So sijui what will happen to this lady, even though alikuwa anapigania haki yake, mnyonge hana haki. So huyo msichana akona shida saizi, hatujui ako wapi. She is missing up to now. Tafadhali, if you see this lady, utuambie.